Mimi nakutolea mfano huyo msichana mnaita Zuchu. Zuchu anatukana sana unajua. Nyimbo zake nyingi anatukana yule mtoto.
Sukari.
Tusiwe na roho mbaya ya kuacha kupendana, no, haitakiwi.
Mwanangu, maneno nimeishiwa.
Sewa yo.
Identify Ali Kiba and Harmonize from Tanzania.
Lakini sasa hivi mtu anaweza akasimama tu pale, Mama Amina, sasa hiyo mwimbo nao.
Ndio unajua kabisa hii shigimbi.
Gimbi.
Wakuja huyu, unajua kabisa huyu wakuja.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?
Oya Bilisepenga, kitu mtokoto baba, mtokoto, kitu laini kama kimewekwa blue band. Maisha magumu, hela ngumu, mziki mgumu na ugali na uwe mgumu. Sio mbaya, Shishi Food namba 2.
Yaani Harmonize anafanya mziki kwenda Marekani kutokana na uwezo mwenyewe aliokuwa nao na watu wanaomsimamia nyuma. Kwa sababu Harmonize anafanya vitu ambavyo yani haviishii hapa kibongobongo, na ndio maana Harmonize anaenda kutoa mashow yake nje na anakubalika. Ila Harmonize watu wanaweza kumchukulia kama msanii mdogo, lakini ule udogo wake ndio unaoacha mpaka hata wale wakubwa ndio wanafuatafuta nyayo, kwa sababu si unajua hata Harmonize mambo anayoyafanya huko Marekani, mzee baba.
Sasa Harmonize ulitegemea kufanya show kubwa kama hii?
Harmonize kutegemea vitu kama hivyo mimi kwangu kama vitu vya kawaida, kwa sababu yani mimi mwenyewe mpaka kumkubali, yani nimeona kwamba kufanya vitu kama hivyo vitu vya kawaida. Sasa na mtu ambaye anayefanya tu show hapo posta wapi, yani vitu vya kawaida kwangu, yani sishangai kabisa.
Nani anakuharibia sasa?
Si huyu mtu anayejiita Mondi. Wewe mwenyewe umemuona anatoa show za ajabu ajabu, miguu yenyewe imekondeana, bado anavaa vipensi. Ule wakati wa Tembo. Tembo ndio mtu ambaye anaweza kavaa nguo za kubana akaonekana sio vituko. Lakini angalia mtu kama yule anavaa vinguo, vipensi, miguu imekondeana kama hata ya kwangu ina afadhali mzee baba.
Harmonize ni tembo au sio?
Harmonize yule ni tembo mkubwa sana kiasi cha kusema yani usije ukomba hata akakugusa yani. Na manyoya yake tu tayari wewe unaungua umeathirika yani.
Sawa sawa. Kwa hiyo Harmonize hakuna msanii ambaye anaweza kumtikisa kwa sasa.
Kwa hapa Bongo, yani kwa hapa Bongo nikifikiria fikiria hapa, Harmonize atawezwa tu na Kaburi basi. Basi hamna msanii atakayemweza hapa Bongo zaidi ya Kaburi.
Harmonize
Hakuna. Yule mwamba sasa hivi anatikisa ile mbaya. Yani mpaka wale wakubwa wenyewe wote wanahanya hanya yani.
Wanamuogopa.
Wanamuogopa vibaya mno.
Kwa hiyo wasanii wakubwa wanamuogopa
Wasanii wote wakubwa unaowajua wewe waliozaliwa hapa Bongo, wanaofanya mziki hapa kibongo bongo, hakuna anayemweza Harmonize. Wenyewe wanaomba makolabo kwa Harmonize.
kabisa. Kibongo bongo hakuna.
Kibongo bongo kama sio ugomvi wa Mondi na Harmonize, yani uliotokea tokea. Yani Mondi mwenyewe angeomba kolabo na Harmonize.
Harmonize, Diamond angeomba collab kwa Harmonize.
Vibaya mno. Na ndio maana hata anapotoa magoma yeye mwenyewe anatetemeka. Na ndio maana unaona anafanya show Marekani, yeye anamfuata Kazimezime angalau moto wake, lakini haviwezekaniki. Ule mtu ni mwamba.
Konde Boy.
Ule Konde acha baba.
Halogi kweli?
Akaloge wapi? Yaani ule mwenyewe alijiloga mwenyewe kuanzia alivyoanza kuimba. Wajua mziki subiri mpaka upige ndumba. Yaani vile unavyofanya mziki mwenyewe kwamba unaupenda ndani ya nafsi yako, yaani ule tayari ni uchawi. Hata mimi hapo nje nauza mtumba, kama mtumba naupenda, basi mtu mwingine anaweza nikafanya mimi nikauza, akaona huyu mbona anauza sana, labda ni uchawi. Hamna kitu kama hicho, kutokana na kile kitu wewe unakipenda. Ule Harmonize anaupenda mziki.
Lakini kuna watu wanasema kwamba Harmonize hana lolote kwenye game huko Marekani, ameenda kuzurura huko.
Huo ni uongo. Huo ni uongo kabisa. Harmonize huko Marekani anafanya mashow kutokana na ratiba zake. Yaani ana mzunguko zaidi ya miezi miwili mitatu anaweza akawa yuko Marekani kutokana na mashow yake tu. Kuna watu wanaenda kuchungulia Marekani. Unaweza kumkuta kaenda leo akakaa wiki au siku nne kashageuza. Lakini ule mzee baba, yani zile ratiba zake kwanza mpaka dakika hii huko Marekani zinambana. Anatoa madude ambayo huko Marekani wenyewe yaani wanaomba akae hata miezi mitano sita. Awape burudani mzee baba. Yule ni jeshi la watu mzee. Jeshi la dunia nzima, sio jeshi la Tanzania.
Harmonize
Yule ana nchi tofauti tofauti ambazo wanapenda kutokana na jinsi alivyo. Na ndio maana ule ni jeshi sio la Tanzania tu. Ule ni jeshi la nchi za nje za hapa Tanzania kama kawaida.
kijana kutoka
Kutoka na Na linji huko sijui.
Jirinji.
Kama kawaida.
Sawa sawa.
Mzee baba.
Bwana, unavyokuwa unaona Harmonize anafika anga za kimataifa, wewe kama shabiki unajifunza kitu gani?
Harmonize kwake kuna vitu vingi najifunza. Yaani mimi ningetamani tu ningekuwa naye karibu. Ningempa pongezi kubwa kwa hivi vitu ambavyo anavifanya kwa sasa hivi. Kwa sababu ile hatua aliyofikia Harmonize ni hatua moja kubwa sana ambayo kuna watu wengine wakubwa wameanza muziki wameenda kule na wameshindwa. Lakini yule bwana mpaka kila kukicha anatoa madude na anaenda kule yani fresh tu yani. Na kuna wengine mpaka dakika hii wa upande wa pili huko wanaenda kule, ukifika yani hata show zao hawajazi hata watu 2000 wangapi, yani hawafiki yani kwenye kumbi yani. Lakini yule bwana akiingia tu mle ndani, yani ukishajua bwana anakuja mtu ambaye anaitwa Jeshi Konde Boy, watu wanajaza ukumbi kama kawaida. Show zetu sisi ni za kibabe. Kama kawaida.
Show za Harmonize ni za kibabe.
Kama kawaida show za Harmonize ni za kibabe. Sio kama show za kusinzia sinzia kama za wenzetu. Hasa wewe, yani wewe unaenda Marekani unaenda kuonesha urembo au unaenda kutoa show? Yaani Harmonize hata aende zake Ulaya, ave kikaushi tu, anaenda anatoa show za kibabe. Hakuna, kuna watu wengine wanavaa mavazi na ndio maana wanavaa vipensi, wanaenda kuonesha tu miguu yao. Miguu yenyewe imechongoka yani hadi sijui sumulieje yani. Yani hata mimi nina afadhali mwanangu.
Bwana, tumeona
Na wakati kila siku yule bwana anakeshi jimu kama kawaida, anaishi jimu yani kama kawaida, lakini mzee babu yule jamaa anatia aibu.
Wasanii wa zamani wanajifunza kitu gani kwa Harmonize?
Yani wasanii wa kibongo wa zamani wanajifunza kwa Harmonize vitu vizuri kutokana na nini? Kutokana na Harmonize anatoa vitu vizuri. Lazima wajifunze vitu vizuri kutokana na wao, na wanataka kwenda nje, wanataka kutoka, wanataka mafanikio. Harmonize kaanza mziki wakubwa wameanza, lakini hana mafanikio kama aliyokuwa nayo Harmonize. Kwa hiyo lazima wajifunze kwake.
Je, wasanii wakubwa watakubali kujifunza kitu kwa Harmonize?
Lazima, kama unataka mafanikio usiogope kufunzwa hata na mtoto mdogo. Na kuna walimu wengine sasa hivi katika madarasa ya shule za msingi, za sekondari ni watoto wanafundisha wakubwa. Hata watu wenye familia zao wanafundishwa na watoto mpaka dakika hii. Lakini mtu si anataka mafanikio. Kwa hiyo wasiogope. Kile ni kama chuo. Hata Mondi mwenyewe kama anataka apate mbinu nyingine za kuimba mziki ukubalike vizuri, anaweza akaja pale kwa Konde Boy. Tumuingize chuoni.
Diamond.
Aje chuoni pale kwa Mondi, kwa Harmonize pale. Mondi aje tu, tunamkaribisha.
Diamond atakubali kujifunza kitu kwa Harmonize?
Lazima akubali. Si anaona mafanikio dogo anayoyafanya? Lazima aende tu kule akaingia hata chuo hata miezi miwili mitatu. Apewe mbinu na dogo.
Sawa sawa.
Amwambie mdogo wangu tusahau yaliyopita, hebu nioneshe mbinu unapita pita vipi, mbona umenzidi kete? Mzee baba.
Alikiba anaweza kwenda kujifunza kwa Harmonize?
Alikiba anaweza akaenda kujifunza kwa Harmonize kutokana na nini? Ye mwenyewe ashakubali mpaka dakika huyu dogo kashanchukulia mpaka watoto wangu anawafunza pale na watoto washakolea. Watoto tayari washakwisha kolea pale, wanatoa madude ya nguvu nini, wanafuata nyeo za baba yao Harmonize. Washakolea.
Sawa sawa.
Baadaye nao watakuwa taifa la kesho kama alivyokuwepo Harmonize sasa hivi anatikisha huko Marekani kama kawaida.
Tumeona wasanii wakubwa Marekani wanazidi kumpongeza Harmonize kwamba ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Je, wale wasanii wakubwa Marekani wanapokuwa wanamkubali Harmonize, kitu gani ambacho wamekiona kikubwa zaidi?
Yaani kitu walichokiona kwa Harmonize, wameona kwamba huyu mtu anafanya vitu ambavyo yani Watanzania wamevikubali mpaka si wenyewe tunavikubali. Kwa hiyo ni vitu vizuri ambavyo inapaswa tuige kwake, ili hata waliokuwepo pande zao za huku Marekani yani wajisikie kwamba mbona hata wabongo wanapokuja huku tuna enjoy tofauti hata na waliokuwepo huku Marekani. Basi tunawakaribisha waje kwa wingi, wafanye mziki mzuri ili tu enjoy. Wakichanganyikana na watu wa Marekani wa huku, kila kitu kinakuwa fresh yani.
Tumeona wasanii hawana ushirikiano. Kinachosababisha wasanii wa kibongobongo kutokuwa na ushirikiano ni nini?
Wajua kuna wengine wanapenda sana majungu. Na majungu hayasaidii katika fani ya aina yoyote. Wewe kama unataka mafanikio, hebu jisogeze kwa mtu mwenye pesa na wewe upate nini? Upate pesa. Lakini kama wewe huna pesa alafu wewe unaenda kwa mtu mwenye pesa unamponda, wewe unatarajia kitu gani? Yaani unatarajia wewe ufe maskini. Kwa hiyo Harmonize anafanya mziki mzuri, na ndio maana wasanii wanaopenda mziki mzuri nao wabidi wamsogelee Harmonize. Bwana wewe unapata mafanikio kutokana na kitu gani? Hebu tuombe tufunze kidogo. Kwa hiyo wanakaribishwa. Sio tu unaimba tu matusi, unaimba tu matusi wewe, afu unataka mafanikio yatokee wapi?
Mimi nakutolea mfano huyo msichana mnaita Zuchu. Zuchu anatukana sana unajua. Nyimbo zake nyingi anatukana yule mtoto.
Sukari.
Tusiwe na roho mbaya ya kuacha kupendana, no, haitakiwi.
Mwanangu, maneno nimeishiwa.
Sewa yo.
Identify Ali Kiba and Harmonize from Tanzania.
Lakini sasa hivi mtu anaweza kusimama tu pale, Mama Amina, sasa hiyo mwimbo nao.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Ne, wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
Acha Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?